Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na director wangu ni Modi TZA, na leo ndio taarifa ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 huenda vikabaki sana kwa muda mrefu na hata ikiwezekana kuhama kutokea kwa mlipuko wa virusi vya korona na kuhamia kuwa ugonjwa wa kawaida tu ambao utazoeleka mtaani kama ambavyo ilivyo kwa ukimwi. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Shirika la Afya Duniani WHO limesema ya kwamba upo uwezekano wa kwamba virusi hivi vitabaki sana katika jamii yetu, huku ikionya kuhusu kauli za baadhi ya watu wakiwemo viongozi ambao kwa mujibu wa WHO wanasema viongozi hao ama watu hao wanajigeuza kuwa watabiri na kubashiri ama kutaja baadhi ya miezi ama miaka ama mwaka ambao wanadhani ugonjwa huu utaisha ama virusi hivi vitaondoka, huku wakisema ya kwamba huu ni wakati wa kuzidisha mapambano zaidi kuliko kujigeuza watabiri ama wabashiri ama kubashiri ya kwamba virusi hivi vinaisha lini. Mmoja wa maafisa wa juu wa WHO anayeshughulikia masuala ya dharura, Mike Ryan, amesema ni muhimu ukweli ukawekwa mezani mapema kabisa ya kwamba virusi hivi vinaweza kuishi nasi kwa muda mrefu kama ilivyokuwa kwa virusi vingine kama ukimwi, na kwamba virusi hivi vinaweza pia visiondoke kabisa na tukaendelea kuwa navyo daima na milele. Anasema, namnukuu, anasema muhimu ni lazima tuwe wa kweli na tuwe wa wazi kabisa. Sidhani kama kwa wakati tulionao sasa kuna anayeweza kutabiri na akapatia ya kwamba korona itaisha lini. Hakuna ahadi wala tarehe ambayo korona imeiweka na sisi ya kwamba itaondoka. Virusi hivi vinaweza kukaa nasi kwa muda mrefu na ikiwezekana vinaweza kuondoka. Nani anayejua? Mwisho kumnukuu. Hata hivyo, amesema bado WHO inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kupambana na virusi hivi, ingawa amekiri ya kwamba nguvu kubwa inahitajika na itahitajika pia hata kama ikatokea chanjo ikapatikana. Zaidi ya chanjo 100 zinaendelea kufanyiwa uchunguzi, lakini wataalamu wanasema kuna ugumu mkubwa wa kupata chanjo ambayo itathibitika na itafanikiwa ya kwamba inaweza kuendeleza mapambano ama kuanza kuwakinga watu wasipate virusi vya korona, na ikiwezekana pia kupata tiba ambayo itatibu kabisa virusi hivi. Ingawa WHO inakiri kwamba zipo dawa kadhaa kama 4-5 hivi ambazo tayari zimeonyesha matumaini, ingawa sio kwa kiasi kikubwa. Utakumbuka juzi pia Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alinukuliwa akisema ya kwamba yeye kwa maoni yake anadhani virusi hivi tuko navyo sana na bado vipo na huenda tukawa navyo sana na visiondoke kabisa, ingawa baadhi ya viongozi kama Rais Trump kutokea Marekani, yeye anapingana kabisa na kauli ya Boris Johnson na kauli ya WHO na kauli za viongozi wengine ambao wanasema ni kauli za kukatisha tamaa. Trump anaamini kabla mwaka huu wa 2020 haujakamilika ama haujamalizika, basi chanjo, tiba itapatikana, na anaamini virusi hivi vitaondoka kabisa, na mwakani tutauanza mwaka tukiwa tuko kama ambavyo ilikuwa kabla ya virusi hivi kuja, tukiwa hatuna kabisa virusi vya corona. AyoTV na millardayo.com. Kwa taarifa nyingi kama hizi tembelea millardayo.com, YouTube channel ya Millard Ayo, lakini pia Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.